Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear baby. Happy birthday to you.
Happy
Inakuja.
iPhone 16 tumetoa money
Ehe. Bouquet.
Tumetoa.
Yeah.
hiyo tena itakuja, napenda pesa yawa. Aya, gift gani napenda? Hey, nataka mtu anibaie TV bwana. Niko na ka TV kanakaa laptop kwa nyumba. 32 inch. Nataka 65 inch ama 75.
Aha.
Uh-huh.
Yenye nikiona Obinna at least namuona na kifua. Unajua iko haka laptop naona Obinna kama Tigo Simple Boy.
Oi.
Hey, iPhone 16 yawa, utakosa aje kutesa.
Ah, hiyo lazima nayo tangaza.
Ndatangaza na cover nitafutiwe kwa yenye imeandikwa iPhone 16. Alafu nikienda kwa charge saidia hiyo iPhone 16. Yes. When I was back miaka yenye imepita. Nikiwa mdogo nilikuwa naomba hiyo miaka nilikuwa nimejengea wazazi na nimenunua gari na God amefanya. When I turn this year, naomba next year Mungu atende ninunue my dream car Harrier. Harrier is my dream car.
And by the way, you've been saying happy birthday to you.
Yes.
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday, dear baby.
Yeah, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Hapo kwa miaka wachanene naye. Kila msanii demu anaturningi 22 years kwa mtandao.
Uh-huh.
Yes.
So you're turning 22.
Hiyo ni ya mtandao. Nimeshasema tu kesho wakipost hapo Nairobi Gossip ama tuko msianze oh nini.
Mtandao.
Nimesema 22 ni ya mtandao. My real age wazazi yangu ndio wanajua.
How is that feeling kuona you almost turning a year old?
Ah, kwa mimi naona ni tano.
Why?
Yes, because I'm getting old.
Mbona?
Kwa sababu unajua wazazi yangu wanapiga hesabu ya ndoa.
Uh-huh.
Wakiniona hivi wanaanza kusema oh, mama unajua saa hii, unajua saa hii. Saa hii nikipigia mama yangu naye anataka asikie sauti ya ndume. Sasa the mwana naende yako na ID nyumbani. Naende anajua miaka ring. I swear mama yangu akipewa microphone atasema, huyu angeolewa saa hii angekuwa na familia.
Na wewe mwenyewe uko tayari?
I'm not ready.
Why?
I'm busy looking for better future. Sitaki kuitwa housewife. Nataka kuita real queen. Nikiwa na mwanaume hivi. Kaa kama Abarai na Rapudo kwa ndoa, mnaamuka mnasema mtupeleke mtoto wa Zanzibar wapi? Sitaki sasa nianze kuingia kwa relationship, nianze kuita wanaume deadbeat. Anakuspoil akikuja na sura ndio unaanza deadbeat dad. Na time ulikuwa una spread miguu kujua kama ni deadbeat, alikuwa my king, my world. So for me now, marriage hata sijaifikiria.
So it's not a plan. Kwa sababu kuna wengine labda wakiturn mtu anajiambia hii mwaka I'll try my best.
I'll get married when I'm 30. 30 to 32 kuenda. Kama nimejipanga, nikishika mimba na make sure mtoto wangu bangi yake ilianza kusoma before azaliwe. Sitaki nianze kushika mimba niwaweke kwa mababy shower, mkikosa kukuja nianze kuwalaani juu mlijaleta pampers. Nataka nijipange. Nikuwe na pesa yangu kama dem. I want to grow kama mwanamke. Marriage itakaa. Mimi kwangu marriage uchukulie kama option C. Money first.
Option C.
Yes.
So
Okay. Nowadays marriage mingi huwa zina fail. Na mimi sitaki kuingia kwa marriage ati na focus oh mwanaume provide everything. Sitaki kuingia kwa ndoa kama mwanamke mwenye hajajipanga. Juu anything inaweza happen. Unaweza olewa na milionea na akufe kesho. Unarudi unakuwa maskini. Sitaki kuwa beggar. Nataka nikiwa olewa na milionea pia mimi ni milionea. Akienda bahati mbaya unajua wanaume ndio wanakufanga wa kwanza, sijui kwa nini kwa kila ndoa.
Hebu nikuulize, with that said, hii situation ya money.
Yes.
So you are okay as demwafacebook with a 50-50 in a relationship, in a marriage maybe mwanaume analipa 50% wewe
For me, yes, hata kama mwanaume ana provide but have something as a lady. Isikuwe tu wanasema gold digger ama wewe tuko hapo mwanaume ana provide everything. Mimi nataka nifike mahali birthday ya bwana wangu akifika hivi namwambia twende US, twende wapi, tuna spoil, yani tunaspoiliana. Si kwange tu ikifika siku ya birthday ni yeye ananispoil nini. Tukiachana na pain na heartbreak. Unajua wanawake wengi wakiwachanga si ati ni heartbreak, ni income imekatika. Juu alikuwa beggar kwa hiyo relationship. Sasa mimi nataka nikiwachana naita the celebration. Nasema Mungu amenikata off na huyu niletee tena tajiri mwingine. Juu money attracts money. Wewe sema I don't do stingy men na huna kakitu. Wale wale ndio watakuoa.
They say you'll get a man who drives bado park yako.
Yes.
You have to park. Juzi tumekuwa homecoming. How was the experience?
We was good, ilikuwa fit sana.
Akinialika Kisumu. Sikutarajia kama atanialika Kisumu.
Mbona?
Tena ilikuwa maajabu ya wewe. Unajua vile Kisumu bwana huko ni Europe.
Mhm. Wa Europe.
Yes. Kwanza nikionanga Manibior.
Ulimwangusha bonge la wimbo.
Oh my God, that man ananipenda yawa.
Ehe. Anakupenda by the way. Alifika hivi anauliza, "Where's Dem wa Facebook?" Tukamwambia ako huko. "Where's Dem wa Facebook?" Tukamuuliza, "You miss her?" Of course. I love her content. I love.
Nilikuwa na Manibior airport na nilikuwa na best yangu tunakuja airport.
Mm.
Manibior alichange ndege nikae na yeye. Aliambia wewe shift hii kiti huyu akae hapa.
Eh.
Kidogo akaniambia Dem wa Facebook unataka ngapi ya birthday?
Mhm.
Kasahau ni Mjaluo. Mimi nikasema 50K wakaweka hiyo. Kwa roho nikasema ningesema 200K.
Ungese angeweka hiyo.
Wallahi. Alituma mimi na kama maskini kangu nikapost.
Aha.
Unajua hiyo 50K hiyo ni rent yangu ya miezi 2.
Mhm.
Lazima ningepost.
Mhm.
Dem wa Facebook, looking at yourself right now, like let's say, sijui niseme ni God's favor, sijui ni grace ama niseme ni you are the talk of the town.
Yes. Yes.
Saizi mtu akiguza tu Dem wa Facebook, ile viboko atapigwa na mafans hapo kwa mtandao. Unaweza tuambia siri ni gani? Because si kila mtu ako kama wewe vile mafans wanakupenda, everyone is always there for you. Ukiguza Dem wa Facebook vibaya, unanyoroshwa.
Mhm.
First of all, mimi ni ule na fans wangu wa balance. Si ati naweza wa Kayole siwezi mwaga wa Lavington na mwaga. Mimi na chill na mafans wangu hivyo. Na nawapenda juu wananipea support. Wananisupport. Mpaka nguo hii ni ya Team Baby walinibuyia wakaniletea wananifanyia everything. Mimi huwasikiza sometimes. Yeah.
Ah, you're turning a year older tomorrow. Goal yako kubwa for this new age ni gani?
When I was back miaka yenye imepita, nikiwa mdogo nilikuwa naomba hiyo miaka nilikuwa nimejengea wazazi na nimenunua gari na God amefanya.
Ah,
When I turn this year, naomba next year Mungu atende ninunue my dream car Harrier. Harrier is my dream car.
And by the way, you've been saying that.
Yes.
Yeah, I'm into that.
Harrier ndo goal.
Hiyo ndio goal.
Harrier kwanza zero mileage next year kwanza si ati hiyo napewa na gift.
Mhm.
Nataka niingie kwa bank hivi ni smile ndio siku ni address nation. Mwanamke ametoa pesa kwa banka nitakununua Harrier.
Yeah. And now tukiangalia on 17th you have a party na umeinvite everyone.
Yes.
Like si ile ati invites only, umeshare poster, umetuma sijui wapi.
Everybody. Mimi sinanga cheo invite.
Aha, why?
No.
The reason why you decided hautafanya a private party, you decided to do it a public event.
Like huogopi watu wata
Yeah.
Mimi acha tu akam juu si hapo kuanza kusema oh alika specific nini, hiyo ni kuchagua.
over they will overcome.
Na utapata wale unaalika maybe hawakusupport. Wale wenye umelenga au wenye unafikirianga hawana kakitu ndio big support. Mimi nikasema acha niweke free, mwenye atakaa akaa, mwenye atakuja akuje. Juu sometimes unatumanga invite wanakudisappoint.
Yeah. So what are your expectations on that day?
Mimi nataka tu kumeet mafans hiyo siku wani celebrate, pia ni mingle nao.
Amazing.
Yeah.
So ukiangalia saizi currently life yako, you just mentioned that you last year kama sasa ulikuwa unafikiria ukicelebrate birthday yako ukuwe na nyumba ya wazazi na ukuwe na gari. Like tuna come to the end of the year, Dem wa Facebook. Do you think you've achieved like what you really wanted to achieve this year?
Bado nikisema nimeachieve ndakuwa lazy. Bado sijaachieve.
Aha.
Bado najituma. You know I'm not lazy.
Yeah.
Niliona mwingine kwa mtandao juzi akasema, oh, sasa Dem wa Facebook juu akifanyiwa hivi ataisha. My friend, kwa life lazima ukuwe na option B, A, B and C. Huku ikifail uko kwa option B. Huku ikifail hata kwa business lazima ukifungua hivi unakuanga na plan ya business. Unajua hapa kinaweza niramba na kinirudisha. Yeah, so bado na chase dream yangu. Bado najituma.
Tukiangalia hii mwaka, of course, let me just very, very well compared to other years. What's the biggest lesson you've learned this year?
Kitu yenye nimelearn tu ni mwaka wa kuposti, yani watake wasitake, mtaniita bosi.
Watakuita bosi.
Yeah, opportunity. Mimi nikipewanga chance hivi huwa naidandia mbaya. Sijai kaa na chance. Kwa siku mimi unaweza fanya kazi kama sita. Nimetoka shoot napata kuna mwisho ameniita sijui nimshutie nini narudi. Kuna dereva wangu anaweza kuambia mimi I don't sleep. Narudi kwa nyumba every day most saa 9 usiku saa ngapi, but na make sure bank inaendelea kusoma vizuri.
Beautiful.
Yes.
Amazing. Hiyo ni poa. As much as unapendwa, lazima tu kuna wale haters tu wanakujaga tu kukuambia vitu hata inbox ama tu unapatana na comments fulani.
Oh.
Hizo vitu labda huwa zinakuaffect in which way?
Haini affect jumali imetoka iniruhusu mimi kudeal na mahaters. That is a small issue. Wewe unanichukia wewe mtu mmoja anapendwa na millions of people, wewe mtu mmoja ati ni focus na wewe. Hapo usishtukangi. Jumali nimetoka. Hata unitukane aje my friends, yes give up. Mimi naangalia future yangu, sikuangalia wewe unasema aje.
And right now penye uko, of course kila mtu anataka Dem wa Facebook, nataka unisaidie hapa, Dem wa Facebook Vitu kama hizo, you get like a day unapatanaga na message kama ngapi zenye watu wanataka help?
Calls mingi. Unajua shida ya watu wengi wajuangi wasanii wa Kenya tuko broke. Wasanii jina inaendanga. Jina inaenda iko,
Hata heri saa hii, kitambo ulikuwa unatolewa pesa.
jina iko Amerika lakini mfuko uko chini. But for me nilisema ndaishi maisha yangu, sitaishi kama msanii. So umeona iko nimerudia? Ati msanii anavaa mara moja utupe. My friend, hii navaa karibu mara 4 kwa wiki. Nilivaa siku ya kwanza ikiletwa nimevaa leo na bado inapita wiki moja nivae. Mimi sitaki kuishi kama celebrity wa Kenya ati I don't sijui pigia remba.
Tena.
Ai, mimi navaa, mimi ni mtu normal, tupatane kwa stage huko, lakini huku kando mimi ni mtu wa kawaida. Juu sitaki pressure ya mtandao.
Okay. A question from the Trend Media. Tumeona Obinna amepost a clip about the song Upcoming Forever.
Yes.
Maybe you will tell us about that clip.
Siliwaambia mimi na Obinna kuachana, maybe tuachana mbele. Watu walikuwa wanasema unasimba, watu wachani yawa.
Hii ni forever.
Hatuachani forever and mimi na Obinna kuachana hakuna siku.
Na sasa wewe umesema unaolewa na 30 years plus, akitaka wakuoe kesho.
Not now. Kama midem nitakuwa na bring nini, mwanaume ako na Range Rover, niko na Nissan March. Tunaendana kweli. Si ning'ang'ane hata nikuwe na hari ya kwanza ndio tudiscuss mambo ya marriage.
Kitu anajua?
Eh?
Anajua?
Ah, for now, no, acha ni chase dream. Mapenzi baadaye, acha nikuwe mpenzi mtazamaji. Yeah, do you know my dad hata sijui mwana matanio ataambiwa nini. My dad ananiitanga my gold. Yes, ananiitanga my gold. Atakaye mtu acheze na gold yake.
Alafu karibu nisahau, ulisema mahali kuwa time ya birthday yako utafungua nyumba. Sijui kama iko ready.
For now, hiyo haona hii nimeikimbiza mbio but bado sijamalizia ceiling board na tiles. So siwezi ingiza haona sija nini na ceiling board na tiles. Wewe nimepigwa bili hapo mpaka nikaambia mimi sijengi mall kama Khaligraph. We, yes, sijui imebaki kitu 400K. So naipush tu, mimi ndasongesha tu mbele kama madisemba huko juu sitaki ile speed mpaka nianze kuingia watu inbox, nisaidie, no, hiyo nyumba nimeng'ang'ana mwenyewe kama dem. Nataka tu ning'ang'ane nimalize hata nikifungua Januari, bora iko complete.
Still on your family, looking at your family right now, ukienda home Dem wa Facebook unaona nyumba unajenga, alafu unakumbuka mahali ulikuwa. Like, what do your parents tell you every time they see that house?
Mamangu hata huamini. Mamangu hata ananiulizanga, unatoa wapi pesa? Mbona ulifikiria utojengea? But mimi sikujengea wazazi wangu, ni kama nimejijengea. Msichana ukifikanga mahali umekosana na bwana, utaenda kwa bwana mwingine, ni kwako tu utaenda. So nilijenga kwa sababu nimejenga kama yangu.
Kuna watu ambao washai promise, because we all huwa tunaona kwa mtandao mtu anakuambia mimi nitakupatia pesa fulani ya kumalizia hapo, fanya hivi, and then wanakutoka.
Ui. We. Inaitwa fake promises. Hey, wacha my friend. So anaweza kupromise Kenya mzima kutext akide ma Facebook we are very lucky. Wapi? Wapi? Kusema kweli hiyo nyumba naye nimeipush. Nimeipush.
Call peke yako
Wengi walikuwa wananipea ma promises but so far my dad ndiye anaweza waambia ni Dem wa Facebook tu amenitumia tu baba yangu.
kwa mtandao.
Yeye ndio anamtumianga direct.
Okay, so kuna watu wana promise na wana run.
Wana run. Na unajua mimi ukini promise kujangi inbox kukukumbusha.
So unaweza wape watu kama hao, cause still watakuja.
Ni wewe mwenyewe ujikumbusha ama ikae tu hivyo. Yeah.
We have seen a lot of people talk about the whole process ya kujenga hao, even the OG anazungumza, anasema kidogo. I don't know what you tell someone who's planning to do the same. Kujenga hao maybe yake, kujenga wazazi.
Woi, ni stress. Kujenga na kuambia na kufuliza. Kujenga. Hey, we, kujenga ni stress. Kama leo asubuhi daddy amenitext akaniambia, mami, unajua tunaweka nini mawiring ya stima. Ambia daddy ni pesa ngapi, anasema 100K. Nilirudi nilizima simu na nikarudi nikalala 2 hours. Alipiga, nilimtuma kwa hardware. Asimamie huko kwa pigwa na jua kidogo.
Aha, maybe sasa hiyo ukiangalia Dem wa Facebook labda because you've been mentioning the amount. So far so good, labda inaweza kuwa umetumia kiasi
Kitu kama 2.5.
2.5 million.
Juu hiyo nyumba nimeweka kila kitu yenye na deserve, hata milango nimeweka hizi za Nairobi.
So baki ya almost 400, 500.
400K, 500K hivi.
Malize sasa.
So this means inaweza cost the whole process 3 million plus.
Inaweza hiyo kwanza ya 400 ni ceiling board na tiles imebaki. Alafu vitu za over 300K ingie. Mzee yangu lazima wakalie kiti yenye wakizeeka wakigombana wanafanya hivi alafu wanalala kwa kiti.
Lakini tuliona bebi wako akisema uende uchukue viti.
Ndaenda, ndakosa aje kuchukua ya baby wangu.
Na alichagua viti supu.
I'll go. I'll go. Ndaenda.
Aha. What's your greatest fear right now as we speak?
My greatest fear, nishike mimba. That's the first greatest fear. Mimba. Yes.
Na vile mtandao ilikuwa tu inasema you are pregnant.
Oh, hiyo naye siwezi.
Eh. Mpaka hata by the way, actually tukiwa Kisumu kuna picha ilipostiwa ina trend sana right now.
Lazima ni Mama.
Wameizoom you are pregnant.
I'm not pregnant. Nimemaliza period hata sijui jana yawa. Nanyesha. Siwezi.
Aha.
Watu wengi wananiambianga, oh, huyu demu anachill na bibi. Unajua mimi Instagram yangu ni ya ma big boys, akina Chesangi na nani, ati oh, atapigwa mimba atulie. My friend, I'm very brave. Deal na watu big boys haitakangi ukuwe hapa uko. Hapa upstairs lazima ukuwe smart. Mimba ni choice. Si ati naamka tu nishike. Nataka kujipanga ndio nishike. Hiyo ndio inakuanga big nini yenye sitaki sahi. Si ati nachukia mtoto, but sijajipanga.
Aha. Mm.
Yes.
Kabla tumalize, inbox yako sahii najua ina flow flow message, macrush, manini wenye wanakudai.
I crush. Na niliambiwa watu wakufia nchi.
Ehe.
Juu saa hii tumekuwa tuna focus na mambo ya deputy president, ma replacement. Wasaidie kufia nchi na walilie serikali wapunguze vitu ya bei. Roho yangu acha isukume damu nipangie maisha.
Sometimes we don't feel overwhelmed na text kama hizo ziko za because najua kitambo hazikuwaga mingi but sahii zimejaa.
Ni mingi, ni mingi. Kwanza madem. Kwanza kuna mademo wenye wanapenda baby.
Oh, wanakuja through you.
Wanakuletea makasiriko inbox.
Wanakuja kukutusi.
Wanakujanga wengine wananipasha au sijui nini. Niliuliza mwingine, what do you offer? Nikikupea hobi utasaidia aje nini? Kama unakuja juu ya Range Rover. Ambia ukiwork hard ukikua kukua pipe si mbaya but have something. Kuja tu hapo tena ukue bega kwa hiyo relationship yetu. Akitaka ahadi kama 100. Maybe akitaka ahadi ambare Vera Sidika nasi anakubali juu najua kuna bank account imekaribia kwa familia. Lakini unakuja tu free kama offer ya Safaricom.
Hauna kitu.
Baki huko yawa.
Haya, message to Obinna because we've seen you working with him, him supporting you mpaka mahali umefika.
Yes.
What do you have to tell him right now?
I love him so much. Nampenda sana, amenisupport. Na pia nimemsupport kwa njia moja. Yeah, nampenda sana.
Amazing.
Fans, yeah, to your fans.
We mafans wangu nawapenda yawa. Hadi nilisemanga tu kijokes nataka maua ya pesa wakaniletea ki mafans wangu nawapenda. Mafans wangu naona siku hizi mimi sipeanangi kamba kwa mtandao.
Yeah.
Wanafanya na miss kuokota watu kwa comment.
I know, right?
Naonanga mtu amenipasha kwenda kuangalia napata 100 comments na wamemuokota.
Ehe. Wamemwokota.
So niko na team strong, niko na team baby wananisupport. Thank you so much for supporting me. Siwezi wa let down. Sasa upate team baby wananisupport alafu kuna nyani moja ati inanipasha. Mimi naokotanga wale, huwezi nipasha nikuache, ati nilie. Nakuja na kuokota vibaya sana my friend. Mimi siwezi pea mtu.
Kuna wale wasichana ambao right now wana feel they are not where they want to be, wana feel wame give up. But as for you, you have a story.
Yeah.
Hata tukianza kitambo like one year ago you used to give us your story, unatupatia nini, but right now see you are here. Hata wewe unaweza support mtu na tumesupport even off camera. Unaweza ambia nini yule mtu ambaye anakuwatch sahii na ako like, yo, mimi nimeona demu wa Facebook akigrow, maybe Mungu pia mimi siku moja nikumbuke nifike hapo. What you have to, ama wame give up na life?
Once you give up when you're lazy person for life. Once umekaa hivi ati mimi na give up. You give up my friend, sasa time hakuna. Kama unataka ku give up, give up. Juu kama mtu akujituma unajituma tu. Alafu najua watu wa mademu wengi wanatakanga stuff soft. Industry hii mnajua mara ngapi mmekimbizana. Diana pia anaingia kwa story, Diana pia akiingia kwa Range Rover. Unakimbia turudi na hey, Diana pia Diana pia tunasikia bahati amefanya anniversary. Sure ameenda.
Ameenda.
So unapata kuna demo haiwezi fanya but anataka kukua kama wewe, unaona? Si ujituma my friend. Juzi nimeenda Kitale kwa tournament ya Chesang. Nimekesha hapo full day, niko mchana huku hivi unakimbizana huko. Sasa unapata demo hataki. Alafu utapata nasema wewe ndio una simu. Ajui hapo tuko do. Ni bidii tu na kujituma. Ama tutaambia aje? Ni bidii tu na kujituma itajipa.
Ni hivyo. Na consistency.
Itajipa.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa baby wa baby, thank you so much for your time. Tunashukuru ulikuwa unaenda mahali pa tukakubali kutupatia muda wako.
Naenda mahali na nyinyi naye mkujangeko kwa matournament ya wanasiasa. Huko ni raha.
Tuite jamani, tutakuja.
Ni waite.
Tuite.
Ni prank Chesang kesho tumweke kwa kamera.
Yes.
Tumprank nini?
Frank
Huyo nikimpigia hivi atakuja.
sasa si atawatch, usiseme hapa.
Haezi oh, tutamprank.
Hapa na si ndio?
Tuwekako Chesang kwa moto hii wiki pia wampasheko kwa mtandao. Lakini mkuja matournament pia mimi wananialika juu kazi.
Yeah. Mm.
Uzuri wa wanasiasa wanakuitanga hivyo wanakupea kazi, ukisikizana nao unamwambia mweshi hapa nimelemewa hapa na hapa, but usinipee do, nipatie kazi.
Mm.
Asante sana, and let me give you flowers.
Yes, baby.
You're really doing a good job.
Na mniletee pesa siku ya bloggers wote, mniletee pesa yenu. Mimi napenda pesa.
Pesa itakuja hata usijali.
Mniletee pesa yenu na nitapost.
Mm-hmm.
Niseme ni bloggers ama inaitwanga aje? Nisiwaite hivyo.
Bloggers, media, online media.
Digital journalist.
Sorry.
Yeah.
Digital online media.
Yes.
Gift yenu nitapost. Na nichome wote kwanza, napiga TikTok 1 hour.
Utaleta gift.
Rudi nitajua majina yenu yote. Rudi ametoa 200 guys, endeni huko tembeleni nani
Hata mimi itakuwa birthday yangu pia. Mimi hata pia nataka gift.
Eh? Kuja hata tukate keki, hata Alien
Nataka
By the way.
alikuwa na birthday siku kama. Ndio maana nimeweka free kila mtu akuja ajinice. Na mkuje ya.
tutakuja, lazima tukuje. So nilikuwa nakupatia flowers zako. Unajua ni vizuri tupeane flowers. Unafanya kazi poa.
Yes.
Tumekuona uki
Kuna mtu amenipromise iPhone 16. Ngoja yako nimpigie simu. Niko na media hapa.
Hebu mpigie simu.
Acha nitafute huyo honorable ashike. iPhone 16 alinipromise tarehe 10. Ule best ya Chesa.
Na leo umechelewa.
Aki aliniambia hapo kwa gari.
Hebu eka loudspeaker. Eka loudspeaker.
Ndio huyo hapa, wacha nizime simu.
Ah, sikia ati sina credit na kuanga nayo. Chea. Chea, niko kwa media, niko kwa media. Oh, wote nimewaambia ulisema utanibuyia iPhone 16 Pro Max. Lini? Lini niko na media yote hapo hivyo wamenishika kwa barabara wakasema juzi ulisema utabuyia iPhone 16 iko wapi, wakanichekelea.
Iko wapi?
Nikasema oh, kwa kamera tu acha nipigie Chea. Ni milionea, ni bilionea. Nimewaibia siri hiyo mtakata. Lini bwana anakuja iPhone 16 anakuja nao wote? Kesho? Wapi ndio tunakuja na blogger? Si bloggers ni?
Oh.
Eh?
Digital media.
Journalist.
Ati? Haya ndakuja Chea. Ah, see you, nitakukall baadaye.
Aya, sawa. iPhone 16 hap.
Promo.
This is my best friend.
Unasema
Aka restaurant yake kuanga Mtenge na resort. Yaani nikienda Bungoma, hata nyinyi mkienda Bungoma mniambie tu mnaenda mnakaa huko bure.
Mm.
Msiteseke my friend. Eh?
Tumejua.
Na nadhani watu ambao wameshika iPhone 16 Kenya hawajafika 20 bado.
Very few.
Wallahi yangu tukishika tutangazeko.
So you'll be part of hiyo lazima tutangaze.
Tuipige kipindi mara 50 kwenu.
Hiyo lazima tutangaze bwana.
Alafu nianze kusave namba ya Obinna ya kwanza, ya pili. Yenyu acha ni save kwa Sam. Hii ni Samsung. Ah, hii ni Ultra 24 Ultra.
So hiyo simu iko na hiyo iko tu na Obinna tu na wewe.
Awa ya Obinna, mimi, Chesa, nani mwingine anakuanga best friend
Money Bior.
Tuweke tu hapo hata sisi.
Chea. Nyinyi Samsung. Alini promise by the way, nilikuwa kwa tournament ya Chesa, akaniita akaniambia unapenda simu gani?
By the way uliniambia.
Na mnichanuenge. Mimi naye nilifika kwa na kirera.
Mm.
Ulisema nini?
Mm.
Karibu niseme Tecno.
Oi, oi, na ulitoka huko.
Nilisema Chesanga nikanyaga hivi mguu na akanionyesha ameniandikia hapo, sema iPhone 16 Pro Max. Akasema Chea iPhone 16, akasema when ilikuwa nafanya jana, but nilikuwa Kisumu na baby. Ndio maana kesho nenda kumuona. Akiniita lazima niwaite. Kuna vitu bwana tulimeteseka turudi bwana, acha tutangaze.
Mm.
Tulikuwa na Tecno ingine tukipiga picha ni kama tuko na kina King Solomon kwa mawingu.
No,
Hey, iPhone 16 yawa utakosa aje kutesa.
Hiyo lazima nayo tangaza.
Ndatangaza na cover nitafutiwe kwenye imeandikwa iPhone 16. Alafu nikienda kwa charge saidia hiyo iPhone 16. Yes.
Okay, sawa sawa. Anyone kama uko na swali kabla tufunge, tusifungie mtu nje.
No.
Mniambieni.
Amna?
Mm-mm.
Na mmepata chance ya baby. Aya, sawa sawa.
Mniambieni.
Sawa.
Mimi uniambie shoe size.
Happy birthday in
Happy birthday.
Shoe size yangu.
advance.
Uh-huh.
Kasia kiatu na size. Heels ni 40.
40.
Napenda viatu.
Mm.
Nakaa poa. Sasa tunaimba birthday sisi wote. Mimi niimba mimi na Shiko peke yake.
Ah, kidogo swali, birthday inakuja. What gifts gani unataka watu wani? iPhone 16 tumetoa hiyo inakuja.
Yeah.
iPhone 16 tumetoa.
Ehe.
Money bo
Bouquet.
Tumetoa.
Yeah.
Hiyo ilikuja.
hiyo.
Mhm.
Tena itakuja, napenda pesa yawa. Aya, gift gani napenda? Hey! Nataka mtu anibaie TV bwana. Niko na ka TV kana laptop kwa nyumba. 32 inch. Nataka 65 inch ama 75.
Uh-huh. Uh-huh.
Yenye nikiona Obinna at least namuona na kifua. Unajua iko haka laptop naona Obinna kama Simbo Simbo boy. Sioni kifua vizuri.
It was simple.
Nataka bwana nikipata hiyo nini Hisense ama sijui inaitwa TCL ama Samsung.
TLC.
Hiyo TV kubwa ndo natamaniko.
Wewe utaweza.
Mm. Okay.
Aya.
What else?
Sasa
Hmm?
What else?
Anything else?
Mtu anasemanga nini surely hawa? Sijazoeshwa hii vitu, my friend.
Kuuliza kitu ya kamera.
Nimepitia mashida mingi mpaka naonanga tu,
Kitu yenye iko kwa bucket list.
It's a bucket list that
yeah?
Kitu yenye iko kwa bucket list.
Anything is good.
bucket list.
Guys, yeah.
Ama anything is acceptable.
Anything is good.
Anything. Mimi nilisema kitu yoyote. Mimi hata ukiniletea slippers ya kuoga niko sawa yao. Mimi sichagui gift.
Yeah.
Aya, sawa, tuimbe happy birthday aende.
Na pia watu wakikuja, mkikuja tu ni ile tu niwaone tu, pia ndafurahia.
Yeah. Sawa.
Msiseme oh sina kitu nikose kukuja. Kuja na boyfriend yako naweza angukia side chick ala.
Eh.
Eh?
Sawa sawa.
Demwafacebook, before mmalize, ujue kwa birthday si kila mtu analeta gift mzuri. And then be careful zikikuja.
I'm a prayerful lady. I pray for everything.
Shindo katika jina la Yesu.
I pray.
Laka shakara
Nikiamkanga hivi naombea kila kitu. Mimi kitu changu kwa mkono wangu naombea. Babangu mwenyewe ni bishop. Mtoto wake ako huko nje miondoko.
Ah.
Na usharati kidogo ya chini ya maji juu lazima nifanye. But naombeanga.
Mhm.
Okay. Sawa.
Namwambia Obinna atanileta na Range Rover kwa birthday ama to find na huko.
Okay.
Yes.
So we are singing birthday. Hii ni ya Kenya Digital Media. Sisi wote hata kama mko nyuma ya kamera tunaimba juu wamengoja pale.
Yeah.
Ni 1 2 3 let's go.
Nyinyi ngoja, nyinyi naye mningojeko, si kukuwa na hao watu guys.
Happy
Mtaki nijinice nao yawa. Sinawalipa. Deresi, I pay you. My director, sinakulipa. Relax. My video editor. Relax. Kesho ni editie reel mzuri. Unajua nikikukosea unanikatianga ananini?
Anajua.
Ananipigianga reels moto. Umeona video zangu latest?
Kali sana.
Ah.
Na Edi ni mali safi.
Ako nani?
Eh.
Kuna msichana ana mtu.
Ananga huyo akosa aje mtu.
Oh, ako nani?
Anako single.
Ana.
MC Edi ananga mtu.
Kuna msichana hapa ana mtu tunaweza mpea.
Ako vacant.
Okay.
Dere wangu ndiye ameoa. Natakangi kucheat huyu na nimempeleka ai, acha tu niseme bibi yake atanichukia. Relax. Relax. Nimeanza kuwa bosi mningoje ngoje. Unaona vile akwambia anafanyanga relax nakuja kwa gari. Nimeanza kujifunza. Nani? Ah, no, naenda kupima nguo na niko na Jasper Murume. Unajua nimemiss Murume juu ya height. Ya kumwaga. Yes.
Haya, tuimbe sasa happy birthday in 3 2 1.
You I am.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear baby. Happy birthday to you.
Asante.
How old are I don't know.
Are you now?
How old are you now?
Happy birthday, dear baby. Happy birthday to you.
Oh.
Thank you so much, baby girl.
We love
We
Thank you
you.
love you.
guys. Nawapenda pia.
We love you so much.
Asante.